Jambo mtazamaji, popote pale ulipo, nikukaribisha kwenye kipindi chetu maalum kuhusu shirika la reli nchini TRC ambalo linatoa huduma za usafiri wa mizigo na abiria ndani na nje ya mipaka ya nchi yetu. Msimulizi wako ni mimi Beni Mwanantala. Karibu mtazamaji.
Naam mtazamaji, popote pale ulipo, leo tunakuletea fursa nyingine ambayo Tanzania imekwenda kufungua na taifa la Uganda. Ni zaidi ya miaka 10 usafiri wa mizigo kutoka Dar es Salaam kuelekea Kampala ulisimama, lakini hatimaye serikali ya awamu ya 5 chini ya Rais Dr. John Pombe Magufuli inafungua ukurasa mwingine kwa wafanyabiashara kuweza kusafirisha mizigo yao kwenda Kampala na kutoka Kampala kuja Dar es Salaam. Mimi ni Beni Mwanantala. Leo natoka Dar es Salaam tunaelekea Kampala nchini Uganda. Karibu mtazamaji katika safari hii ya moja kwa moja tuweze kufahamu namna ambavyo usafiri wa mizigo umeimarishwa. Karibu mtazamaji.
Hapo awali zoezi la upakiaji wa mizigo ambayo inamilikiwa na shirika la maendeleo ya chakula duniani WFP lilifanyika kwa ushirikiano mkubwa wa maofisa kutoka mamlaka ya bandari Tanzania TPA, mamlaka ya mapato TRA pamoja na shirika la reli nchini TRC. Mtazamaji, wakati zoezi la upakiaji likiendelea, tukafanikiwa kuzungumza na mkuu wa usafirishaji wa shirika la maendeleo ya chakula duniani kanda ya Tanzania, Mahmoud Mabuyu, ambaye kwanza amelipongeza shirika la reli nchini kwa mabadiliko makubwa iliyoyafanya ikiwemo usafiri wa uhakika wa mizigo, ambapo amesema katika kipindi cha mwaka jana zaidi ya tani 16,000 za mizigo zilisafirishwa na kufika salama.
Reli kwa WFP ni kama vile nyumbani. Kwa miaka yote ambayo reli ilikuwa ikifanya kazi, tumekuwa tukitumia reli mpaka hapa katikati ambapo reli kidogo iliumba, tukashift kidogo kwenye magari, lakini tangu reli ilipoanza kwa nguvu mpya tulianza kutumia reli, na kwa mwaka jana peke yake tumesafirisha mzigo wa reli takriban tani 16,000 kutoa Dar es Salaam kupeleka Dodoma na kutoa Dar es Salaam kupeleka Isaka na Shinyanga. Na kilichotuvutia zaidi kwenye reli kwa ule mwaka jana, tulikuja tukajikuta kwamba mzigo wote umefika salama. Katika tani 16,000 haijapotea hata kilo moja. Hilo kwetu sisi ilikuwa kama vile maajabu, lakini ndio reli ambayo tulikuwa tukitegemea iwe na imekuwa kweli.
Mabuyu ameongeza kuwa hadi kufikia mwezi wa 7 mwaka huu zaidi ya tani 15,000 za mizigo ya WFP zilisafirishwa kwa njia ya reli kwenda Kampala nchini Uganda.
Kwa hii block ambayo unaiona ambayo tumeanza leo, kwa ujumla wake kuanzia leo mpaka mwisho wa mwezi wa 7 tunategemewa kupitisha mzigo kwenda Uganda tani 15,000. Na tani yote hii 15,000 kimsingi tumewakabidhi shirika la reli Tanzania mpaka pale watakaposema kwamba hatuwezi, ndio hapo tutakapoanza kutumia utaratibu mwingine. Na hii tani 15,000 inajumlisha mafuta ya kula ambayo ndio tunapakia leo, kutakuwa na unga wa mahindi kutoka Marekani na maharage yote kutoka Marekani. Ni msaada kutoka Marekani kwa ajili ya program zetu za humanitarian Uganda.
Naam mtazamaji, ndipo uzinduzi ukafanyika rasmi wa kuanza safari hiyo ya pili katika kipindi cha miaka 10. Uzinduzi huu ulifanywa na kaimu mkurugenzi wa shirika la reli nchini Tanzania, Focus Sahani, ambaye naye amesema.
Kwanza niwashukuru pia watu wa WFP kwa kutupa huu mzigo, lakini ni kiasi gani inaonyesha reli uwezo wetu wa kuweza kusafirisha mzigo mkubwa kwa wakati mmoja. Lakini pia tujue kwamba hii ni loti ya kwanza kwa ajili ya mzigo wa kwenda Kampala ambao ulisimama tangia mwaka 2009 mwezi Agosti, baada ya kuwa tuko chini ya wawekezaji. Lakini sasa baada ya maelekezo ya Mheshimiwa Rais aliyotoa wakati alipokuwa Kampala akiwa na mwenyeji wake Rais wa Uganda, walitoa maelekezo kwa wakurugenzi wa kampuni ya reli TRC, kwa mamlaka ya bandari pamoja na Marine Services kwamba wahakikishe Njia inafunguliwa. Kulikuwa na kipande cha kilomita kama 9 kutoka Kampala, kutoka Port Bell kwenda Kampala ambacho kilikuwa kipitiki. Na sisi kama wanareli tulikuwa tumepoteza mzigo mkubwa sana. Lakini reli kama reli tulisaidia wenzetu wa Uganda Railway kuwapa vifaa fulani vya njia, permanent way materials. Tuliwapa slippers pamoja na vifungio ili kusudi waweze kufungua hiyo njia yao ya kilomita 9 ambayo ilikuwa kikwazo kwetu. Kwa hiyo basi hizi ni juhudi za ushirikiano kati ya kampuni, mamlaka ya bandari, shirika la reli Tanzania Marine Services pamoja na mteja wetu mkubwa ambaye ni WFP, ambaye wameweza kutuwezesha kupata huu mzigo. Na huu mzigo ni kati ya tani 2400 ambazo tumepewa ofa ya sasa hivi, ambazo ni treni 3 ambazo zitatosha kusafirisha huu mzigo. Kwa hiyo mimi nashukuru sana kwa vile tumeupata huu mzigo, lakini sisi kama reli tunaahidi tutafanya kazi kwa bidii kuhakikisha kwamba hata wale wanaohudumiwa kupitia reli wanapata katika kiwango ambacho ni bei ya chini.
Namu mtazamaji popote pale ulipo, tunaendelea na safari yetu ya kuelekea Kampala nchini Uganda. Hapa nipo na dereva ambaye yeye huyu anaendesha gari hii akitokea mkoani Morogoro kuelekea Dodoma, na baada ya hapo atashuka na kumwachia dereva mwingine ambaye ataitoa gari hii kutoka Dodoma kuelekea mkoani Tabora. Kwa nini wanafanya hivi? Naam, nazungumza naye hapa. Naam, kiongozi wetu nani?
Naitwa Samuel Irira.
Samuel.
Samuel Irira.
Aha. Hebu tuambie kwanza, nataka kufahamu unajisikiaje kuendesha treni ambayo inabeba shehena kubwa mzigo kama huu kuelekea nchini Uganda?
Kwangu mimi ni faraja kuendesha treni ambayo imebeba mzigo unaokwenda Uganda, kwa sababu kampuni yetu ni kampuni ya biashara, tunafanya biashara. Kwa hiyo tunapoona wigo umepanuliwa wa kibiashara, kwetu sisi ni faraja. Yeah. Kwa hiyo nafurahi sana kuendesha treni hii iliyobeba mzigo unaoenda Uganda.
Na hebu tusaidie utaratibu. Hapo mwanzo nimetambulisha kwamba wewe ulimpokea dereva aliyotoka Dar es Salaam na kuja hadi Morogoro, na sasa wewe unatoka Morogoro mpaka Dodoma. Huu utaratibu ukoje na una maana gani?
Huu utaratibu huwa tunafanya kazi kwa kanda. Unapokuwa kanda ya Dar es Salaam, Morogoro, kuna maeneo ambayo utakuwa unafanya kazi, unaendesha treni hizo. Kwa mfano mimi ni dereva, niko Morogoro, naendesha mpaka Dodoma, kwa sababu huwezi kuendesha treni pasipo kujifunza njia. Madereva wa treni wanajifunza njia kwa ajili ya kuona jiografia ya njia ya treni ikoje, kwa ajili ya kuona sehemu yenye miinuko mikali na miteremko mikali. Kwa hiyo unapopangiwa kituo kama cha Morogoro, kuna eneo ambalo utakuwa unafanya kazi baada ya kujifunza njia au jiografia ya njia ya eneo hilo. Kwa hiyo mimi naendesha mpaka Dodoma kwa sababu Morogoro mpaka Dodoma ni eneo ambalo nalifahamu kijiografia kwa upande wa reli.
Mtazamaji, uendeshaji wa treni za mizigo na hata abiria unazingatia sana taaluma ya udereva. Lakini hata ukiwa na ujuzi wa kuendesha treni hiyo, huwezi kuwa dereva wa treni hadi pale utakapothibitishwa na mtaalam anayetathmini uelewa wa kuwa dereva wa treni.
Christopher Mbalanga ni mkaguzi wa treni za mizigo na abiria kanda ya Dodoma, ambaye pia katika safari hii ni afisa msimamizi wa treni ya mizigo kutoka Dar es Salaam kwenda Kampala. Je, kazi yake kubwa ni ipi upande wa madereva?
Kazi yangu kubwa mimi ni kufundisha madereva ambao baada ya kutoka kwenye chuo chetu cha reli ambacho kiko Morogoro na Tabora, wakishaletwa kwangu, kazi yangu mimi kuwafundisha jiografia ya njia zetu za reli kutokana na sehemu husika. Mfano, kumfundisha dereva kutoka Morogoro kuja Dodoma, kutoka Dodoma kwenda Tabora, ajue jiografia nzima ya njia. Baada ya hapo, ninamfanyia mtihani wa majaribio kwamba je, hilo njia ameshaielewa? Na kama ameshaielewa, basi mimi namkonfirm kwamba dereva huyu sasa anafaa kuendesha treni zetu tulizonazo.
Mtazamaji, baada ya safari ndefu ya kilomita 1216 ndipo treni yetu ya mizigo ikawasili katika kituo cha reli Mwanza South na kupokelewa na naibu waziri wa ujenzi, uchukuzi na mawasiliano, Injinia Atashasta Nditiye. Na kisha zoezi la kuifaulisha treni hiyo ya mizigo kuingia ndani ya meli ya MV Umoja likaanza. John Mongella ni mkuu wa mkoa wa Mwanza ambaye ameshuhudia zoezi hilo la kuifaulisha treni hiyo. Katika mahojiano yake na vyombo vya habari katika bandari ya Mwanza, amesema amefurahishwa kuona maagizo ya marais wa Tanzania Dr. John Pombe Magufuli na mwenzake wa Uganda Yoweri Kaguta Museveni yametekelezwa kwa haraka kuliko muda uliopangwa, jambo ambalo linaleta imani kwa wananchi wa Uganda na Tanzania.
Kwamba Mheshimiwa Rais wetu Dr. John Pombe Magufuli anayoyasema yanatekelezeka, sio maneno tu. Alisema kwamba Central Corridor itafunguliwa, imefunguliwa kabla ya muda ulioahidiwa. Ilisemwa ni miezi 9. Yeye aliongea na Mheshimiwa Rais Museveni mwezi wa Novemba mwaka jana. Leo tuko mwezi wa Julai mwanzoni, miezi 7 tu takribani. Hii ni consignment ya pili sasa kwenda Kampala. Lakini cha pili ni kama alivyosema ndugu yangu wa WFP. WFP ni agency kwa maana ya wakala wa Umoja wa Mataifa. Kwa hiyo ni ndani ya mfumo wa Umoja wa Mataifa. Nyinyi mnajua standards au viwango vya Umoja wa Mataifa. Hawajiingizi kwenye kufanya shughuli yoyote ambayo mifumo yake si rafiki au salama. Kwa hiyo leo tunaposema Umoja wa Mataifa wameanza kutumia ruti hii ya bandari ya Dar es Salaam, reli ya kati, kuja hapa kuunganisha kwenye huduma za Marine Services kwa maana ya kutumia MV Umoja kwenda mpaka Kampala kupitia Port Bell. Manake wamejithibitishia kwamba njia hii sasa ni salama na ndio ina ufanisi wa hali ya juu. Kwa sababu mwisho wa siku kwenye biashara au shughuli yoyote ile lazima kuwe na ufanisi kwa maana ya gharama ziwe chini, ziwe za ushindani, lakini la pili huduma iwe salama na iwe na tija kubwa zaidi. Leo wenzetu wamesema gharama imeshuka kwa 40%. Lakini cha pili usalama ni mkubwa. Lakini cha tatu, kutoka usafirishaji wa siku 10 bandari ya Dar es Salaam mpaka Kampala, leo wanazungumzia siku 4, na mzigo huu wa leo utafika ndani ya siku 3. Kwa unaona maboresho ambayo yanaendelea kufanyika. Lakini nirudie, bila Mheshimiwa Rais wetu kuwekeza, kutoa fedha kwa ajili ya uwekezaji katika miundombinu hii ya kimkakati, hii lisingewezekana.
Jeshi la polisi mkoa wa Mwanza likawatumia salamu wale wote wenye ndoto za kufanya udokozi kwenye mizigo ya wateja ambayo itakuwa ikipita bandarini hapo kwenda nchini Uganda, huku baadhi ya wadau kutoka mamlaka ya mapato Tanzania kanda ya Mwanza pamoja na kampuni ya huduma za meli nchini nao wakatoa neno.
Ila tu kwa wezi kama nilivyozungumza, napenda kuambia wasipende kuharibu ramani ya maisha yao, kwa sababu miaka hii sio miaka ile ya zamani. Sasa hivi ukisubutu, sikudanganyi, tutakushughulikia ipasavyo.
Vikali sana, kwa sababu tunachokitaka sasa hivi hizi juhudi ambazo tunaziona na zinaonekana matokeo yake ambazo zimefanywa na serikali hii ya awamu ya tano inaongozwa na Mheshimiwa Rais, ambacho anachokitaka kwamba hii reli ifanye kazi kama ilivyokuwa inafanya kazi zamani. Sasa akitokea mtu ambaye anakuja kuvuruga, kwa kweli huyo atakuwa halali yetu. Hatutoweza kukubali. Tutafanya kila tutakavyoweza kukomesha hiyo tabia. Kubwa tunachokitaka kwamba hii reli ifanye kazi tena kwa 100%.
Tunafurahi kwa nafasi hii tena kwa sababu bandari yetu hii kwa muda mrefu kidogo ilikuwa imesimama, lakini sasa njia inafunguka. Ni matarajio yetu kama mamlaka, pamoja na majukumu yetu ya kawaida mnayofikiria ya kukusanya mapato, kusimamia kwamba bidhaa haziingii humu nchini ambazo zina madhara kwa watumiaji, lakini kubwa tulilonalo pia ni kufanya uwezeshi katika biashara. Alimradi sasa lango hili limefunguka, sisi tumejiandaa tayari kuona kwamba wafanyabiashara watakaopata fursa ya kutumia bandari yetu hii sasa tutawahudumia vizuri.
Naombe tu jumuiya ya wafanyabiashara na wadau mbalimbali ambao wanapeleka mizigo yao Uganda waone kabisa kwamba tulivyoanza tulikuwa tujaribu, tulikuwa tunafanya. Wiki iliyopita tumepeleka mzigo ilikuwa bewa 5 tu, lakini leo tunapeleka bewa na 18. Na hiyo inaonyesha kabisa kwamba kilikuwa sio kitu cha kubahatisha, ni kitu cha uhakika. Ni kwamba hii njia sasa imefunguka.
Na kisha safari ya kuelekea Kampala Uganda ikaanza kutoka Mwanza hadi Port Bell. Na mtazamaji, tunazidi kuliacha jiji la Mwanza, na kama ambavyo nashuhudia ni milima ambayo inalipendezesha jiji la Mwanza tukizidi kuiacha. Na sasa tupo ndani ya MV Umoja tukielekea nchini Uganda, Kampala, mara baada ya behewa hizi ama treni hii ya mizigo kufika hapa Mwanza ikitokea Dar es Salaam, na sasa inafaulishwa kuelekea Kampala. Mimi ni Beni Mwanantala, endelea kuwa nasi mtazamaji hadi hapo tamati. Mtazamaji, tukiwa katika safari ya kuelekea Kampala Uganda, ndani ya meli ya MV Umoja tumefanikiwa kufanya mahojiano na mzee Jackson Bakuru ambaye huyu yeye amehudumu kwa zaidi ya miaka 40 ndani ya meli kama mhandisi. Je, kurejeshwa kwa usafiri wa mizigo kwa njia ya treni ana maoni gani?
Na shirika hili kudidimia kwake ni kwa sababu ya utandawazi. Mtu anayekuwa ana mabasi, ana marori, hawezi kuruhusu kwamba Victoria ipeleke passenger Bukoba wakati ana mabasi yake. Mtu ana maroli hawezi kuruhusu mzigo upakiwe kwenye Umoja uende Kampala kwa sababu yeye na yeye ana make business yake. Hiyo tunasema kwamba biashara huria, lakini ilikuja kudhoofisha kitu ambacho ni kitu nyeti kwa Watanzania waliopo na wale wanaokuja. Ukisafirisha mzigo wako kwenye chombo chochote kinacho float, unapunguza gharama ya mlaji, unapunguza muda wa ufikaji wa mzigo husika, unazalisha biashara nyingi, kwa sababu huyu ana uwezo wa kuingiza tani 1200, lakini kwenye maroli niambie atapeleka maroli mangapi kufika kutoka Mwanza yafikie Kampala? Lakini kwenye Umoja it takes some few hours, tayari masaa machache tani 1200 zimetoka Mwanza zimemfikia yeye kule Kampala. Amepokea mzigo wa aina gani? Yeye kwanza kiuchumi umemwinkirizi, pesa yake imekwenda nyingi kuliko angesafisha kwenye magari. Lakini watu tulikuwa tuvioni, tunafumba macho. Baada ya kufumba macho, leo Mheshimiwa Magufuli amefungua njia, huku akiwa ana wasaidizi wake wakina Eric. Kwa kweli mimi naona kama ni tunu iliyokuja.
Kapteni wa meli ya MV Umoja, Kapteni Bembele Samson Ngwita, naye amezungumzia kurejeshwa kwa safari hizo za mizigo.
Ya safari kusimama ilikuwa na athari kwa wananchi kwamba hawakuwa wanapata huduma za haraka za uhakika na mzigo mkubwa kwa wakati mmoja. Lakini pia kampuni kama kampuni ziliathirika, vyombo kutokutembea inavyotakiwa, ule mzunguko wa haraka, maana yake mapato ya kampuni yalikuwa yamepungua. Lakini kwa uanzishwaji wa ruti hii kunairudisha meli kwenye Ile original design yake kusafirisha mabehewa, safari ambazo tuseme zinachukua muda mfupi, mzigo mkubwa, na kwa maana hiyo kampuni inanufaika kwa kupata mapato ya uhakika.
Naam mtazamaji, baada ya safari ndefu kutoka jijini Mwanza nchini Tanzania na sasa tupo Port Bell nchini Uganda, behewa 18 zimefika salama salmini kupitia meli ya MV Umoja. Mimi ni Beni Mwanantala, tunatoka hapa Port Bell kuelekea Kampala nchini Uganda. Karibu mtazamaji.
Mkuu wa msafara wa treni ya mizigo ambaye pia ni mkaguzi wa treni hizo kanda ya Dodoma hadi Dar es Salaam, Christopher Mbalanga, amezungumzia furaha yake ya kufikisha salama shehena hiyo ya mizigo.
Tumeweza kusafiri kutoka Dar es Salaam mpaka Port Bell nchini Uganda tukiwa na behewa zetu 18 zikiwa salama pamoja na mzigo. Sasa tunazitoa tena kwenye meli, tunaingiza kwenye treni ya mizigo mpaka Kampala ambapo mzigo unafika kwa watu wa WFP. Tutakuwa tumemaliza kazi yetu.
Chris Asimwe, mkuu wa usafirishaji kutoka WFP, naye kazungumzia kuhusu kuwasili kwa meli ya MV Umoja ikiwa na shehena ya mizigo hiyo.
Kitu muhimu, tumefungua hii Central Corridor kama WFP. Wacha na wengine waangalie kitu ambao tumefanya. Kila kitu kinawezekana, ni kuweka tu kukua na plani ya kutosha, alafu hiyo rail, gari moshi kutoka Tanzania au Dar es Salaam itasaidia wafanyakazi, I mean, watu wenye kufanya biashara, alafu watakata pesa kidogo.
Mtazamaji, umbali wa kilomita 9 kutoka bandari ya Port Bell, sasa ni safari ya kuelekea Narukoro, mahali ambapo hifadhi ya chakula ya WFP ndipo ilipo. Katika safari hiyo mambo yalikuwa hivi, mtazamaji. Wingi huu wa watu waliojenga na kufanya biashara karibu na reli ni matokeo ya kusimama kwa huduma za usafirishaji wa mizigo kwa muda wa miaka 10. Tukamuuliza swali mkurugenzi wa shirika la reli nchini Uganda, je, kuna hatua gani za kuondoa watu hawa?
Kama wanafanyia kazi yao kwa reli, tunawaomba afadhali watoke, kwa sababu ni ajali sana kwao. Kama tunaweza kukanyaga mizigo yao au watoto au wamama, tunawaomba watoke, kwa sababu sisi tumeanza kazi na bidii.
Kateba amewataka wafanyabiashara kuichangamkia fursa hiyo.
Wabiashara walikosana sana, kwa sababu wengi walikuwa wanapata biashara kutoka Tanzania, kutoka Mwanza, kutoka Tabora, kutoka Dar es Salaam. Hawawezi kutembeza hizi mizigo, wanakosa. Sasa wanawezi kwanza, kama una mabati, kama una seminti kutoka Tanga au Tabora au Dodoma, tunawakaribisha wote.
Kabla ya kuhitimisha safari yetu, mtazamaji, tulipata fursa ya kuutembelea ubalozi wa Tanzania nchini Uganda na kukutana na naibu balozi Dr. Elibariki Nderimo Maleko ambaye akazungumzia kuhusu mafanikio ya kurejeshwa kwa huduma za usafiri wa treni ya mizigo kutoka bandari ya Dar es Salaam hadi Port Bell, Uganda.
Kwangu mimi kama mwakilishi wa serikali ni jambo zuri ambalo kwanza Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. John Pombe Joseph Magufuli alishalisema, na wakati alikuwa hapa kwenye shughuli za mkutano wa East Africa alilizungumzia kwamba ni vizuri kwa usafiri wa kutoka Mwanza hadi Port Bell ifanyike, na hasa kurevive kile kipengele cha reli kutoka pale Port Bell mpaka Kampala ili kuwezesha usafirishaji wa mizigo kutoka Mwanza mpaka Kampala uwe rahisi. Na hii ni nani nzuri sana ya kufungulia wafanyabiashara hasa wa Uganda na Tanzania kuweza kutumia hii njia ambayo ina usalama mzuri na ni gharama nafuu kwa kutumia ile njia ya Central Corridor ya kutumia bandari ya Dar es Salaam na reli ya kati hadi Mwanza ili kurahisisha uagizaji wa wafanyabiashara walioko Uganda na wale wa kutoka Tanzania waweze kutumia njia rahisi ambayo ina uhakika zaidi. Na kwa jambo hili linapunguza gharama. Miaka 10 iliyopita tangu wamesitisha kutumia njia hiyo na kuwa ile meli ilikuwa ambayo haifanyi kazi, walikuwa wafanyabiashara wanapata shida sana, wanatumia muda mrefu na gharama kubwa kutoka Dar es Salaam kwa wakati huo mpaka kupitia Mtukula huko kwa mabasi au kupitia njia ya huku kaskazini kwa nchi ya wenzetu Kenya, bandari ya Mombasa. Lakini unafuu uliopo kwa gharama, kwa mfano sasa hivi kwa kutumia ile njia ya kutoka bandari ya Dar es Salaam kupitia njia yetu ya reli ya kati mpaka Mwanza na Mwanza kutumia ile MV Umoja mpaka Port Bell, gharama kontena moja la futi 20 ni rahisi.
Mtazamaji, hii ndiyo safari ya kihistoria iliyohitimishwa hapa Nalukolongo, Kampala nchini Uganda kwa mafanikio makubwa baada ya miaka 10 ya bila usafiri huu, sasa Tanzania na Uganda kunufaika mara baada ya kurejeshwa kwake.
Naam, mtazamaji, hatimaye mzigo wa shehena uliobebwa na treni ya mizigo kwa mara ya kwanza baada ya miaka 10 umefika salama. Na hapa ni Kampala nchini Uganda, panafahamika kwa jina la Nalukolongo. Na hii ndio timu ambayo imefanikisha mzigo huu kufika salama. Kama ambavyo unashuhudia, kuna makapteni ambao waliiendesha meli, lakini pia kuna dereva na msimamizi ambaye alisimamia mzigo huu ukiwa ndani ya treni na kufika salama. Kwa niaba tu ya moja kati ya waandishi wa habari, mimi ni Beni Mwanantala, mwenyeji wetu kutoka WFP yuko hapa. Tukutakie siku njema na asante, endelea kutufuatilia katika vipindi vijavyo. Beni Mwanantala, Kampala, Uganda.